Karibu sana mtazamaji wa Mashishu TV kuweza kuzifahamu zile taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Ikikumbuka leo ni siku ya Jumatatu, Blue Monday ya tarehe 5 mwezi wa pili mwaka 2024. Natumai kwamba mzima wa afya, lakini kama una changamoto ya kiafya, kuomba kwa Mwenyezi Mungu akufanyie shufaa na hueni uweze kurejea kwa kawaida kila siku ambayo huwa unaitumia kutafuta riziki, ndugu jamaa na marafiki, baba mama, mkono mwende kinywani. Lakini taarifa ya leo ninamhusisha alikuwa kukiwasha ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi ni Simba Sports Club, a boy from Malawi. Huyu ni Peter Banda. Taarifa leo kuhusiana na yeye mara baada ya kuachwa na klabu ya Young Africa na Simba Sports Club exclusive kabisa, aliweza kuhusishwa ama kulikuwa kuna taarifa mbalimbali kuhusiana na yeye kuweza kutua ndani ya klabu ya Ihefu Sports Club, ambapo Peter Banda licha kuwa ameweza kusaini klabu ndani ya klabu ya Ihefu Sports Club, ila bado hajajiunga na kikosi hicho mpaka pale atakapolipwa stahiki zake. Na sasa Peter Banda yupo jijini Dar es Salaam. Inaelezwa kuwa Peter Banda anakutana na usumbufu kwa kufuatilia malipo yake, bado hakuna matumaini ya malipo hayo. Lakini hii ni exclusive mtazamaji wa Mashishu TV, ambapo Peter Banda licha kuwa amesainiwa inavyojulikana na klabu ya Ihefu Sports Club, lakini bado hajajiunga na kikosi hicho mpaka pale atakapolipwa stahiki zake kwa maana ya mshahara. Na sasa Peter Banda yupo bado jijini Dar es Salaam. Naelezwa kuwa Peter Banda anakutana na usumbufu wa kufuatilia malipo yake na bado hakuna matumaini ya malipo hayo. Lakini pia kinachojulikana kuwa ni Ihefu Sports Club ilimsajili Peter Banda alafu ikaweza kumtoa kwa mkopo KMC FC, jambo ambalo lilishindikana mwishoni mwa hivyo. Peter Banda amekosa nafasi kuwa kwenye system ya usajili wa Ihefu Sports Club baada ya kuwa imeshakamilishwa usajili wake, mara baada ya klabu ya Ihefu kuweza kukamilisha usajili wa wachezaji wa kigeni. Lakini pia Peter Banda baada ya kusajiliwa, alikuwa imepangwa pia jiunge na Ihefu mwishoni mwa msimu huu kwenye dirisha kubwa la usajili baada ya kuweza kumtoa kwa mkopo dirisha hili, jambo ambalo mwishoni likashindikana na uwezo kwa kucheza ndani ya Ihefu Sports Club kwa sasa haupo kutokana ama uwezekano ama uwezo wa kucheza ndani ya Ihefu haupo kwa sasa kutokana na hayo mazingira kuwa wachezaji wa kigeni kwa mujibu wa kanuni wameshatosha ndani ya klabu ya Ihefu Sports Club. Hichi ndicho ambacho kinaendelea kati yake Banda na Ihefu, kwa sababu kipindi cha mwaka jana mwezi wa 12 katika dirisha dogo la usajili lililofunguliwa na ambalo limeweza kufungwa ilikuwa ni siku ya tarehe 15 Januari mwaka 2024. Peter Banda Kidi ilijulikana kuwa ameweza kusajiliwa ndani ya klabu ya KMC, lakini baadaye KMC wenyewe wakaja wakasema hawajaweza kumsajili. Lakini awali ya yote Peter Banda yeye alikuwa amesajiliwa na Ihefu kama mchezaji bora, kama mchezaji wa kigeni, lakini tayari Ihefu wakaja wakasajili wachezaji wengine wa kigeni, na hivyo kwa ile idadi ya wachezaji wa kigeni wakawa wametosha, na mpaka hivi sasa Peter Banda Kidi bado imekuwa ni sintofahamu kuhusiana yeye na klabu yake ya Ihefu ambao aliweza kumsajili, lakini kuwa inavyojulikana kuwa awali alishasainiwa Ihefu, lakini bado hajajiunga na kikosi hicho mpaka pale atakapolipwa stahiki zake, na sasa Peter bado yupo Dar es Salaam. Je, nini ambacho kitaendelea kati yake Peter Banda na Ihefu kutoka kule Mbaruku Mbarali Mbeya Estate Tanzania? Ni swala tu la kuweza kusubiri kukaa karibu nani ya chaneli yako ya Mashishu TV. Wetu official Moto Msanuaji kule Instagram nenda pamoja na TikTok pamoja na Facebook ni follow, unapatikana kwa moja la official Moto Msanuaji. Pia nenda kule Instagram pamoja na TikTok to follow, tunapatikana kwa jina moja la Mashishu_TV. This is Mashishu TV, the brand of East Africa, wa ilal liqa.
Ewe Mtanzania, karibu Madundo International Barber Shop. Ni barber shop yenye hadhi ya kimataifa. Tunatoa huduma zifuatazo: kunyoa mitindo yote, kukata kucha, scrub aina zote, full magic, kuosha miguu, pedicure, manicure, massage aina zote.
Na pia ukiwa Madundo International Barber Shop, pembeni yake tuna Madundo Auto Service ambapo tutakuoshea gari yako na huduma ndogo ndogo kama kumwaga oili na vingine vingi. Tunapatikana Kurasini mkabala na kituo cha polisi cha Kilwa Road, lakini pia unaweza ukatupigia kwa namba 0654366224, lakini pia tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii Instagram Madundo_international. Karibu Madundo International Barber Shop na Madundo Auto Service.